Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Naam, ndugu zangu, kuna swali hapa limeulizwa, hal taakulani wa tashrabani fi nahari Ramadhan? Je, mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifasi, kwa maana huyu anatokwa na damu ya hedhi na huyu mwingine yuwatokwa na damu ya nifasi. Yani damu ya nifasi ni damu ya uzazi baada ya kwisha jifungua. Na swali limekuja, je, wanawake hawa, huyu ana hedhi na huyu ana nifasi, je, itafaa kwa wao kula aidha kunywa? Swali limekuja kama hivi, na mimi walilahi alhamdu nitalijibu kama alivyolijibu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Jawabu lake Sheikh Uthaymin alijibu akasema, naam taakulani, ndiyo wanaruhusiwa kula kwa huko kutokwa na damu ya nifasi mmojawapo baada ya kujifungua, na mwingine pia akatokwa na damu ya hedhi. Hawa wawili wote wanaruhusiwa kula. Lakini akasema pia Sheikh, watashrabani, pia wanaruhusiwa kunywa fi nahari Ramadhan, katika mchana wa mwezi wa Ramadhan wanaruhusiwa mwenye hedhi, mwanamama mwenye hedhi na mwanamama mwenye nifasi, wote hawa wanaruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhan. Kisha Sheikh akasema, lakini aula, lakini jambo lililokuwa bora zaidi lenye heshima na uungwana, an yakuna dhalika sirran, liwe jambo hilo ni kwa siri, sio unakula kila mmoja ajua kwamba wewe unatokwa na damu ya hedhi au unatokwa na damu ya nifasi. Haifai, haifai, bali jambo hili liwe siri, itakuwa ni uungwana na ni jambo la heshima na ni jambo zuri kabisa. Idha kana indaha ahadun min as-sibyan, Sheikh anasema ikiwa huyo mwanamke ana watoto fil baiti, nyumbani, kwa maana afanye siri hata katika ulaji wake ale kwa siri, sio watoto nao wanajua kwamba mama hajafunga leo, mama kobe. Maana mtoto uwezo kumwambia mimi na damu ya hedhi au na damu ya nifasi. Ni vizuri ukafanyia siri ili watoto hapo nyumbani wasije wakajua kwamba mama hafungi, wao hawajui mambo ya hedhi wala nifasi. Hivyo Sheikh Uthaymin rahimahullah, yeye ameona kwamba ni vyema na ni bora ukafanya nini, ukafanyia siri ili jambo, wewe mwanamama mwenye hedhi na wewe mwanamama mwenye nifasi, ni vyema ukafanya nini, siri. Barakallahu fikum wallahu a'lam.